Familia ya Evans Odhiambo inahofia maisha ya mpendwa wao kutokana na jinsi alivyotekwa nyara. Kulingana na aliyeshuhudia tukio hilo, watu watatu ambao hawakuwa na silaha walimlazimu Evans kuingia katika gari moja lililokuwa limeegeshwa kando ya barabara karibu na ikulu ya Mombasa. Siku 5 baadaye hakuna aliye na habari kuhusiana naye, huku familia yake ikisubiri mawasiliano kutoka kwa waliomteka nyara.
This man came and took the boy inside the car and the car drove off to Mama Ngina Drive. The boy is a Moi University student, is a third year student in Moi University. He was reporting to the university on the same day.
Familia hiyo imeahidi kumpa yoyote aliye na habari kuhusiana na anakoweza patikana Evans shilingi 100,000. Katika kaunti ya Nyeri, familia ya Peter Kariuki ina wasiwasi kuhusiana na kutoweka kwa mwana wao Grace Wanjiru. Msichana huyo wa kidato cha tatu katika shule ya wasichana ya Meriliki aliabiri gari tarehe 3 mwezi huu kurejea shuleni. Siku moja baadaye wazazi wake walipokea simu kutoka shuleni wakiarifiwa kuwa hakuwa amefika shuleni.
Saturday tukaenda police station Mukurweini tukaripoti hiyo case, na tumekuwa tukienda Mukurweini na wakasema wako kwa process, lakini hatukuweza kusaidiwa.
Mawazo yangu iko katika hali ya kufikiria vile mtu pahali yako, pengine ako katika hatari. Sasa niko na hiyo hali ya kutaka kujua pahala alipo.
Tangu kutoweka kwake, familia hii haijapata lepe la usingizi, huku juhudi zao za kupiga ripoti katika vituo tofauti vya polisi zikikosa kuzaa matunda. Diana Rose, QTV.